Ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imeelezea wasiwasi wake kuhusu idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza kujisajili kama wapiga kura, huku ikibainika kuwa hadi sasa Wakenya 90,020 pekee ndio waliothibitishwa kujisajili. Akizungumza jijini Mombasa, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amesema kuwa tume hiyo inatarajia idadi hiyo kufika wapiga kura angalau 100,000 ifikapo mwisho wa wiki, lakini bado kasi ya usajili sio kama walivyotarajia. Kaunti ya Mombasa imetajwa kuwa miongoni mwa maeneo yenye idadi ndogo zaidi kwa usajili, ambapo ni Wakenya 3,967 pekee waliothibitishwa hadi sasa.
We have given you the statistics, we have given you the projections, we have given you the current status. Out of a target of 130 and 83, as currently things stand, we have 3,976, which is way, way below completely. So we are also hoping, I've heard your concerns regarding the national ID issuance, the rate at which the young people are accessing these national IDs, which are requirement for us to register you.
We are looking at youth from 18 to 35. They make up, if the numbers that have been given to us, they make up over 56% of those that will go to vote. So youth alone can give us a winner, can decide which way to go, even if everyone else votes.
Youth, you have the power to make any meaningful change in this country. And in order for you to do that, you have to have your voice to be heard. The only way your voice can be heard is through the ballot, not fighting. You can't go to the street and achieve what you want to achieve.